Watu wa Mungu, nipende kuwakaribisha tena tunapojifunza ukweli mwingine wa leo. Kitabu cha Pambano Kuu, kurasa wa 622, maandiko anasema wakati wa taabu mfano wake haukuwako, hivi punde utakuja juu yetu. Wakati wa taabu utakuja juu yetu. Tutahitaji uzoefu ambao hatunao sasa na ambao wengi ni wavivu mno kupata. Mara nyingi ndivyo mambo yalivyo, ya kwamba taabu inayotarajiwa huonekana kuwa ni kubwa kuliko ilivyo hasa, lakini jambo hilo si kweli kuhusu hatari kubwa iliyo mbele yetu. Maelezo ya wazi kabisa hayawezi kukifafanua kiwango cha ukubwa wa mateso hayo. Pambano Kuu, kurasa wa 622. Tunaishi wakati wa taabu sana. Tunaishi wakati ambapo, wapendwa, siku sio nyingi tutaingia kwenye taabu ambayo haijawahi kuwako toka lilipoanza kwako taifa hata wakati huo. Na ujumbe tunaotoa sasa ni ujumbe wa kifo na uzima, ni ujumbe ambao unaweka hatima ya watu wedha kwenye uzima wa milele au katika mauti ya milele. Je, uchaguzi wako mpendwa ni upi? Kila wakati tunapojifunza mpendwa, tunaweka mambo wazi, na hii inawaandaa watu wengine kwa ajili ya uzima wa milele na inawaandaa watu wengine kwa ajili ya kukataliwa milele. Kwa hiyo tuko wakati wa hatari sana, ambapo misimamo ya kila mmoja wetu siku sio nyingi itapimwa. Kila mmoja wetu atapimwa ni nani amejifunza kwake. Je, amejifunza kwa mwalimu wa Galilaya au amejifunza kwa shetani mmiliki wa ulimwengu huu? Kwa hiyo ni wajibu wangu mimi na wewe kujiandaa na kukita mizizi kwa Yesu ambaye yeye ndiye mwenye kuanzisha na kuhitimisha imani yetu. Nipende mpendwa kukualika tuwe na kipindi kifupi cha maombi kabla hatujaenda kutazama somo hili ambalo litatuandaa pia na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Kristo ambao hauchukui muda mrefu. Karibuni sana wapendwa. Mungu wetu na Baba yetu unayeketi mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Umekuwa mlinzi wetu siku zote, umelinda watoto wako pande nne za dunia, umelinda Jehova hata wanaotazama mafundisho haya kwa mara ya kwanza, umebidi kuwaleta tena uweze kujifunza. Baba, mapenzi yako yahimidiwe sana. Tunafahamu ya kwamba tunaishi wakati wa mwisho, tunaishi wakati ambapo majeshi ya shetani inaunganisha nguvu kwa ajili ya pambano la mwisho, na watoto wako ni lazima tuwe na jitihada za kuungana na wewe ili kusudi Yehova uweze kutushindia katika wakati huu wa mwisho. Hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kupingana na hila za mwovu shetani, lakini zaidi iko nguvu itokayo kwa damu ya Yesu pekee, ambaye damu ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Tunakuhitaji tena katika wakati huu sasa, tunapotafakari kweli zako za msingi, uweze kutuongoza. Tunamhitaji pia Roho wako Mtakatifu aweze kutamalaki, aweze kutusadikisha yale ambayo tutakayo juu, lakini pia aweze kutuandaa sote kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu, maana dalili zote zinaonyesha kwamba Kristo anakuja tena mara pili. Jina lako lihimidiwe mno, Muumbaji. Tunasema asante, tuongoze sasa kwa Kristo Yesu, amen. Tunaelezwa kitabu cha Testimony for the Church volume ya 5 ukurasa wa 451, kama vile kukaribia kwa majeshi yale ya Kirumi kulikuwa ishara ya maangamizi Yerusalemu ilivyokuwa karibu sana kwa wanafunzi wale, hivyo ndivyo uasi huo unavyoweza kuwa ishara yetu kwamba kikomo cha uvumilivu wa Mungu kimefikiwa, na ya kwamba kikombe cha maovu ya taifa letu kimejaa, na ya kwamba malaika yule wa rehema karibu ataruka kwenda zake, asirudi tena kamwe. Ndivyo tunavyoelezwa, kama ilivyokuwa wakati wa Israeli ya zamani, ule mwaka wa 70 baada ya Tito kuivamia Yerusalemu, ndivyo maovu yanatuzidishia kwamba mlango wa rehema karibu utafungwa na watu wengi watakutwa hawajajiandaa. Israeli walikutwa hawajajiandaa, na idadi kubwa ya waumini watakutwa hawajajiandaa. Idadi kubwa ya waumini wanapuuza maonyo.
Na wanalia amani amani, lakini wakati huu sio wa amani. Ni wakati wa kujipeleleza sana, ni wakati wa kujiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya ujio wa Kristo, sababu dalili zinaonyesha kwamba Kristo anarejea tena. Kila kunapokucha tunashuhudia majanga ya asili, tunashuhudia matetemeko, tunashuhudia mafuriko kila kona ya dunia. Hii ni ishara ya kwamba Kristo anakuja tena mara ya pili. Tazama mpendwa, kinachoendelea ulimwenguni. Hii ni ishara ya kwamba Yesu anakuja tena mara ya pili.
Um outro avião submerso aqui, ó. É avião de ter alagado, deviam estar abertos, os aviões saíram. Olha só.
Mpendwa, hayo tu ni madogo, yako mengi zaidi ambayo yanatuadhirisha kwamba Kristo anakuja tena mara ya pili. Lakini leo somo letu wapendwa, litatupeleka moja kwa moja, somo litakazungumza kuhusu habari hivi punde Wasabato watachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina la Yesu. Tunafahamu ya kwamba ule mwaka jana vita kati ya Israeli na Palestina iliibuka kwa kushangaza, na idadi kubwa ya watu wengi wanahisi na wanakiri ya kwamba huu ni utimizwaji wa unabii, ya kwamba hapa mwishoni Israeli atakapoingia kwenye vita, basi Masihi atakuja kwa ajili ya kuokoa taifa lake. Leo tutajifunza kuangalia kwamba je, hivi vita vya Israeli pamoja na Palestina ni utimizwaji wa unabii? Leo ndilo somo letu ambalo litakwenda kutueleza na hatima ya Uadventista wa Sabato kusalitiwa na dunia kwa ajili ya jina la Yesu. Swali la wengi ni kuwa je, Israeli kuchukiwa na mataifa? Kwa sababu tunaona kwamba mataifa mengi yapo kinyume na Israeli, ukiacha tu Marekani na nchi baadhi, na nchi nyingi hata zimefikia wakati wa kuandamana kwa sababu ya kile kinachotendeka kwa Israeli, kile ambacho kinatendwa na Israeli kwa ajili ya watu wa Palestina. Na wengi wamekiri ya kwamba huu ni utimizwaji wa unabii wa kitabu cha Mathayo sura 24. Leo tukaiulize Biblia pamoja na roho ya unabii, je, kweli kinachoendelea kile ambacho kinaitwa kuchukiwa kwa Israeli na mataifa yote ni utimizwaji wa unabii? Leo ndilo somo letu ambalo litatusogeza karibu na msalaba wa Mwokozi. Yesu ule mwaka wa 31 aliwahi kudeclare, aliwahi kutamka ya kwamba kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu kwa Israeli, mlango wao wa rehema ulikuwa karibu kufungwa, na ndipo Yesu alipokiri ya kwamba nyumba yao iliachwa hali ya ukiwa. Na je, kile kinachoendelea Israeli ambapo mataifa yanaichukia Israeli ni utimizwaji kitabu cha Mathayo sura ya 24? Twende mpendwa, ukaona kile kilichozungumzwa kwenye Mathayo sura ya 24, tulinki na matukio yanayoendelea. Je, hii ni ishara ya kwamba Mungu yuko karibu kuja kuitetea Israeli? Nini kiko nyuma ya hili vuguvugu wapendwa, au tu ni trigger kwa ajili ya alama ya mnyama? Sikiliza hapa, sikiliza mpendwa, maandiko nasema kwamba kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Biblia inaeleza wazi ya kwamba wakati huu wa mwisho kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko, lakini pia kutakuwa na vita mahali mahali. Lakini maandiko yanasema kwamba huo utakuwa ni mwanzo tu wa utungu, the beginning of labor pain, mwanzo tu wa utungu. Na maandiko yanasema kama ifuatavyo, ule mstari wa 9, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Maandiko yanazungumza kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake ambao ni taifa la Israeli, alipokuwa nao aliwaeleza wazi ya kwamba kuna wakati unakuja ambapo hawa watu wa Mungu watasalitiwa na dunia kwa ajili ya jina lake. Swali letu ni kwamba je, Israeli ni watu wa Mungu? Na je, kinachoendelea kuchukiwa na mataifa kwa sababu ya hii vita, je, ni utimizwaji wa nabii wa kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 7 mpaka wa 9? Kipi ukweli? Sababu leo watu wanakiri na wanasema kwamba Israeli ni taifa la Mungu. Je, kweli Israeli bado taifa la Mungu? Swali letu ni hilo. Hilo ndilo tutakalojenga somo letu la leo, tuone ya kwamba Israeli walikataliwa au bado ni taifa la Mungu, na kinachoendelea kuchukiwa kwa Israeli na mataifa yote, je, ni utimizwaji wa unabii wa Mathayo 24 mstari wa 7 mpaka wa 9? Hilo ndilo somo letu ambalo wapendwa litufungua macho na kutuandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu ambao hauchukui muda mrefu. Unajua wapendwa, ni kwamba kwa sababu ya kile kinachoendelea Israeli, kinachoendelea Palestina, mataifa mengi yamekuwa kinyume na Israeli, na hata baadhi ya nchi zimeamua kuandamana kwa sababu ya Israeli. Je, tazama hizi huu ni utimizwaji wa unabii wa kitabu cha Mathayo 24:7 mpaka 9 au ni nini? Tazama hizi video, maandamano yanayoendelea kwa sababu tu ya Israeli, wapendwa, kuendelea kushambulia Palestina. Kipi kiko nyuma ya hiki? Asante.
Netanyahu is terrorist, terrorist, terrorist. Netanyahu is terrorist, terrorist, terrorist. Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine!
Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Don't attack Gaza! Don't attack Gaza! Don't attack Gaza! Stop, stop genocide! Stop, stop genocide! No more war! No more war!
Other news today, pro-Palestine protesters were out in force last night, marching toward the Met Gala. But NYPD was ready with the security perimeter set up around the event. And as Stephen Fabian reports, it held.
It's the heart-stopping moment hundreds of protesters storm a police barricade trying to reach the world-famous Met Gala. They're determined that the gala would go ahead as planned, and cops sure looked like they meant business as they made 30 arrests. There were also violent bare-knuckle clashes with small groups of counter-protesters. This guy was wearing a headscarf decorated with Stars of David. After they were turned back from the Met, the protesters continued their march back downtown. And look, an American flag was burned at a Central Park memorial dedicated to the more than 100,000 Americans who died.
Asante watu wa Mungu. Sasa ngoja tuangalie maandiko na roho ya unabii. Je, Israeli bado ni taifa la Mungu au lilikataliwa? Kitabu cha Mathayo, Mathayo 10, Mathayo ifuatavyo. Yesu aliwapa wanafunzi wake ya kwamba wahubiri Injili kwanza kwa Israeli, kwa sababu mlango wao wa rehema Israeli ulikuwa unafungwa punde. Kwa hiyo alizuia wasiende kwa mataifa, wahubiri kwanza taifa la Israeli. 7, maandiko anasema hivi: hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie, Ndicho Kristo alichowaambia wanafunzi wake, yaani wasiende kokote kule, ila waanze kwa kuhubiri Israeli, waanze kwa kuhubiri watoto wa Mungu wakati ule. Sikiliza mstari ule wa 6, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ndilo ulikuwa wito wa Mungu. Wanafunzi wake walipotumwa waliambiwa wasiende kwa mataifa, ila waende kwa nyumba ya Israeli, waende kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Mstari wa 7, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa kweli wanafunzi wa Kristo hawakwenda sehemu yote ile, walikwenda kuhubiri kwa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu mlango wao wa rehema Israeli ulikuwa unakwenda kufungwa kwa sababu ya kuwakataa maonyo, kwa sababu ya kumkataa Mwokozi. Mlango wao wa rehema ulikuwa unakwenda kufungwa. Kwa hiyo ilibidi kwanza wahubiriwe sana hawa Waisraeli, itakiwa kwanza Wayahudi wahubiriwe sana, kwa sababu ufalme wa Mungu kwao ulikuwa unakaribia. Manake mlango, injili ilikuwa inafungwa kwao. Sasa swali letu ni kwamba je, kinachoendelea Palestina na Israeli leo hii, je, ni utimizwaji wa unabii wa Mathayo 24 au ni nini kiko nyuma ya huu unabii? Sikiliza mpendwa, ukiendelea kitabu kile cha Mathayo 23, Mathayo 23, tunapojifunza tuone kipi ukweli kuhusiana na hii vita ya Palestina pamoja na Israeli. Mathayo 23 mstari ule wa 37 na 38, na maandiko nasema hivi: Yesu alililia Yerusalemu. Yesu aliwalilia wa Yerusalemu, alililia Mafarisayo, alililia wanaandishi waliokuwa wanapinga ujumbe wake, waliokuwa wakipinga Injili. Sikiliza anavyozungumza ukianzia ule mstari wa 36. Amini nawaambieni mambo haya yote yatakuja juu ya kizazi hiki. 37. E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako, kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mbawa yake, lakini hamkutaka. Yesu anatoa kemeo kwa Israeli. Ni mara ngapi amejaribu kuwakusanya Israeli kama ambavyo kuku hukusanya vifaranga vyake, lakini hawakutaka. Kwa nini? Kwa sababu Israeli Yesu waliwatumia manabii, lakini waliwaua. Hata wale mitume ya Yesu waliishia kuuawa. Kila aliyetumwa kwa ajili ya kuhubiri Injili alikuwa anaishia kwenye mauaji. Yesu sasa anatoa onyo na anatoa wito kwa Israeli. Ni mara ngapi amejaribu kuwakusanya kama vile kuku akusanyaye vifaranga vyake, lakini hawakutaka. Sikiliza. Na Mungu anamalizia na kusema kwamba angalieni, nyumba yenu imeachiwa hali ya ukiwa, kwa maana nawaambia hamtaniona kamwe tangu sasa hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Yesu akamwambia kwamba nyumba yenu imeachwa hali ya ukiwa, hawatamuona hata atakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Yesu alikuwa anatoa hukumu kwa Israeli, hukumu ya kukataliwa. Kwa mantiki wapendwa, Israeli ya zamani ilikoma kuwa watoto wa Mungu baada ya kukataa Injili. Na hili wapendwa, lilitokea moja kwa moja ule mwaka wa 34 baada ya kumuua Stefano, wakawa wamekataa Injili kabisa. Huo ndio ulikuwa mwisho wa rehema kwa taifa la Israeli. Na ule mwaka wa 70 Tito alipokuja kuhusuru Yerusalemu, waliokuwa wamebakiwa hawajafungiwa mlango wa rehema walikuwa ni vijana ambao walikuwa chini ya miaka 20, na wenyewe baada ya kuwa wametimiza kikombe chao, mlango wa rehema kwa Israeli ulikuwa umefungwa kabisa, na mauaji yalitokea ule mwaka wa 70, na hakuna aliyepona ila tu Wakristo waliokuwa wamejifunza kuhusu habari za tukio hili, lakini idadi kubwa ya Israeli waliangamia. Hapo ndipo ulikuwa mwisho wa Injili kwa Israeli. Kwa hiyo tunapojifunza kuhusu habari ya unabii wakati wa mwisho, Israeli haiguswi kama taifa la Mungu. Tusiliguse kama taifa la Mungu. Israeli waliwahi kukataa Injili na hawatumiwi tena kama taifa la Mungu. Hapana, hawatumiwi tena kama taifa la Mungu, haitumiwi tena kama taifa la Mungu. Watu waache kulitumia taifa la Israeli kama taifa la Mungu. Hapana. Tutagundua sasa leo kwamba ni watu gani ambao watasalitiwa mwishoni. Hao ndio ambao lazima wajiandae, sababu wao ndio Israeli wa kiroho. Hem, tazama wapendwa, kilichotendeka wakati wa Israeli kwa sababu ya kukataa Injili ndicho kinachoenda kutendeka kwa Israeli wa kiroho watakapoendelea kuikataa Injili. Waadventista wanakii, wanasema amani, amani, lakini huu sio wakati wa amani. Kwa kukataa Injili inayohubiriwa, Waadventista wanakwenda kushuhudia mauaji kama haya wakati wa mapigo saba ya mwisho kwa sababu ya kukataa Injili. Tazama mpendwa, Israeli ya zamani jinsi walivyoishia kwenye kukatwa vichwa na kuangamia.
Yesu alituambia tuondoke Yerusalemu na hakusema turudi kamwe, hata siku moja. Lazima sisi tutii.
Sisi tunarudi.
Tafadhali
Raheli, mfikirie Beria.
njoo nasi.
Unaweza kumpata. Mfikirie mwana wako. Ni maisha gani haya?
Tumekuwa marafiki maisha yetu yote. Tumepitia mengi na siku zote nimekuambia ukweli Nahamu. Ninakuambia umekosea.
Wewe unajuaje?
Naweza kufa kwa ajili yako, lakini sitapoteza maisha yangu kwa kurudi Yerusalemu.
Eti upoteze maisha? Uliyapoteza ulipokuja hapa.
Nahamu, unakazia sana mambo ya zamani, hata huwezi kuona baraka zilizo mbele yako.
Tunarudi leo.
Ndugu yangu, nakusihi usirudi. Nahamu, unarudia nini?
Mali zangu!
Yerusalemu ni kama hayawani anayetafuna nyama yake mwenyewe.
Chakula, nipe chakula, naomba.
Nisaidie.
Vikundi vitatu vinavyopigania mamlaka vinapigana wenyewe kwa wenyewe kama mbwa wenye kichaa. Kuhani na mwabudu wote wamechinjwa hekaluni. Madhabahu imejaa damu yao. Watu wanakufa njaa jijini. Hifadhi zote za chakula ziliharibiwa kwa sababu ya wivu kati ya vikundi vya kisiasa. Mamia ya maelfu wamekufa. Ripoti kutoka maeneo mengine zinasema kwamba jeshi la Roma linateketeza, kupora na kuua watu likikaribia Yerusalemu. Kufikia sasa wako umbali wa siku kadhaa tu. Mlitumia hekima kuondoka mlipopata nafasi. Na ni jambo la hekima msijaribu kurudi hivi karibuni. Inaonekana wewe na Shebweli mlifanya uamuzi unaofaa. Ninakupenda, Beria.
Nikifikiria matukio yote hayo, ninapatwa na shangwe na huzuni. Nina shangwe kwa sababu tulifanya uamuzi unaofaa. Lakini ninahuzunika ninapofikiria matokeo ya kuacha mali ziongoze maamuzi ambayo mtu anafanya. Sasa kuliko wakati mwingine, ninatambua kwamba Ukristo wa kweli unahitaji imani yenye nguvu. Imani ya kutembea kwenye barabara nyembamba iliyo na nafasi ndogo, hata ikiwa hatujui kitakachotukia. Imani ya kufanya maamuzi yasiyotegemea maoni ya watu wengi, na imani ya kushikamana na maamuzi hayo.
Shebweli, Shebweli, tuko tayari.
Huku Pela hatuna mali zote tulizokuwa nazo Yerusalemu, na maisha ni magumu zaidi. Lakini jambo muhimu ni kwamba mimi na familia yangu tuliendelea kuwa washikamanifu kwa Yehova na tukaokoka siku za mwisho za Yerusalemu. Sijui yatakayotukia wakati ujao, lakini tumeazimia, liwe liwalo, tutaendelea kutembea kwa imani.
Asante wapendwa. Baada tu ya kutamka hivyo, wanafunzi walipewa ruhusa na Mwokozi ya kuanza kuhubiri kwa mataifa baada ya kumuua Stefano. Na hili liko wazi wapendwa, Yerusalemu au Israeli ya sasa haitumiwi kama taifa la Mungu, na huu nabii hauhusiani kabisa na taifa la Israeli. Israeli washakataa kwa watu wa Mungu, na Mungu aliruhusu mataifa wawe watu wake. Sikiliza kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza mpaka wa 4, ile sura ya 8, maandiko nasema kama ifuatavyo: Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Kulikuwa na tukio gani hapa? Mstari wa pili, watu wataua wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Ilikuwa ni wakati wa kifo cha Stefano, baada ya taifa la Israeli kuikataa Injili na kuua na kumua Stefano. Na Stefano anasema kwamba aliona Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Na katika maandiko matakatifu tukishuhudia neno kusimama kwa Yesu, maana yake ni kufungwa kwa mlango wa rehema. Mwaka wa 34 mlango wa rehema kwa wazee wa Israeli ulifungwa kabisa, kwa sababu Stefano alimuona Yesu akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Ndiyo sawasawa na kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza, wakati wa taabu kuu Yesu pia atasimama, itakuwa ni kufungwa kwa mlango wa rehema. Hivyo taifa la Israeli lilikoma kabisa kuwa watoto wa Mungu wa wakati ule. Sikiliza anavyozungumza ule mstari Mstari ule wa 3, Sauli akaliharibu kanisa, akiingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Sikiliza mpendwa, lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Yaani waliotawanyika wakaenda huko na huko wakihubiri neno. Wapendwa, walitawanyika wakaanza kuhubiri kwa mataifa. Maana yake Injili, kifo cha Stefano kiliweka muhuri, kiliweka alama ya kwamba Injili kwa taifa la Israeli ilikuwa inafungwa na Injili kwa mataifa ilikuwa inafunguliwa. Ndio maana Paulo anakiri wazi kitabu cha Warumi 11 mstari wa 13, anakiri wazi kabisa ya kwamba Injili ilihamia kwa mataifa, iliondoka kwa Israeli, iliondoka kwa Wayahudi wakati ule. Kitabu cha Warumi 11 mstari wa 13, maandiko nasema kama ifuatavyo: lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa. Basi kwa kadri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, nalitukuza huduma iliyo yangu. Paulo anazungumza na watu wa mataifa, anasema kwamba nipate kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao. Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Maana kutupwa kwao, kukataliwa kwao, maana hao watu wa Israeli walikataliwa na injili ilikwenda kwa mataifa. Injili ilikwenda kwa mataifa. Sasa watu wa Mungu, leo tuone, je, hawa watu ambao wanazungumzwa kwamba hatimaye mwishoni watasalitiwa ni akina nani? Ni kundi gani la watu kwa mataifa? Hilo ndilo ambalo leo itakuwa ni somo letu kutazama ni wapi watakaosalitiwa hatimaye mwishoni. Kitabu cha Mathayo sura 24 kuanzia mstari wa kwanza ni kitabu kinachozungumza kuhusu habari ya hatima ya dunia. Ni kitabu kinachozungumza kuhusu habari ya matukio ya ulimwengu kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili, na hicho kitatueleza moja kwa moja tukio moja baada ya tukio jingine lipi linafuata. Maana Mathayo sura 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, matukio haya yamepangwa in series. Twende tuone mpendwa, kinachozungumzwa na sio habari ya Israeli leo waliopatikana kule Palestina. Hao mpendwa, walishakataliwa. Leo wako Israeli wa kiroho. Hao ndio ambao leo tutakwenda kuwatazama wana sifa zipi na ni watu gani na kwa nini hatimaye watasalitiwa. Mathayo 24 mstari wa kwanza tutasoma mpaka wa 3 na baadaye tutaendelea. Inasema kwamba Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonesha majengo ya hekalu. Hekalu la Suleimani lilikuwa limejengwa kwa namna ya ajabu sana. Ilikuwa ni kati ya maajabu 10 ya wakati ule. Ilikuwa wakati wa asubuhi na jioni, ilikuwa linang'aa na kumelemeta. Wayahudi walijivunia hili hekalu, wakaacha mwenye hekalu ambaye ni Yesu. Sikiliza. Wanafunzi wake wakamwendea kumuonyesha majengo ya hekalu, naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Kwa hiyo Mwokozi wa ulimwengu aliwaeleza kuhusu habari ya maangamizi Yerusalemu ile mwaka wa 70, na aliwaambia kweli ya kwamba halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Ilikuwa ni maangamizi Yerusalemu, na kweli unabii wa Yesu ulitimia kama ulivyokuwa umepangwa. Hata unabii wa wakati wa mwisho huu utatimia kama ulivyokuwa umepangwa, sababu aliyetabiri sio mwanadamu, ni Mungu. Sikiliza, wanafunzi wake Yesu wakamfuata, na baada ya kumfuata, sikiliza mpendwa, walienda kumuuliza, sababu walifahamu kabisa kubomolewa kwa hekalu yamkini inaweza kuwa ni mwisho wa dunia. Wakahitaji wajue kipi kilichokuwa nyuma ya maelezo ya Yesu. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Ndilo swali mpendwa, ambalo kama mimi pia ningelikuwepo Ningeliuliza. Lakini bila shaka pia nawe ni swali ambalo mpendwa una shauku ya kufahamu nini dalili ya kuja kwa Yesu. Leo tutajifunza. Nikiendelea mstari wa 4 mpendwa mpaka wa 6, maandiko yanasema hivi: Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Wapendwa, niwaambie kitu kimoja kwamba tuko wakati ambapo kila kona kuna kanisa. Tuko wakati ambapo kila mtu anakiri yeye ni mjumbe wa Mungu. Tuko kila kona ambapo kila mmoja anakiri ya kwamba yeye amefunuliwa na Mungu. Lakini kwa kweli hapa katikati kuna watu ambao hatimaye mwishoni watasalitiwa. Hao peke yao ndio watakaokuwa na sifa za kuwa watu wa Mungu. Tutawafahamu ni watu gani hao. Mstari ule wa 6 wapendwa, inasema kama ifuatavyo. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Yaani hii chapter wapendwa imepangwa vizuri. Tunaona kuhusu habari ya Makristo wa uongo, tunaona kuhusu habari ya matetesi ya vita. Anasema Yesu, huu tu utakuwa ni nini? Huu ni mwanzo tu wa nini? Huu ni mwanzo wa utungu. Yesu anazungumza kwamba mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Nasema kutakuwa na matetemeko, kutakuwa na matetesi ya vita, kutakuwa na vita, lakini Mungu anasema kwamba hayo ni mwanzo wa utungu, yaani ule mwisho bado haujafika. Mstari ule wa 9 anasema hivi, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Mstari wa 10, ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Kumbe changamoto inayokuja wapendwa ni kwamba baada haya matukio tunayoyaona, tunaona hizi vita zinazoendelea, tunaona haya matetemeko yanayoendelea, tunaona haya majanga ya asili yanayoendelea, mafuriko hata katika mwaka huu kila kona ya dunia mafuriko. Nasema tukio linalofuata ni lipi? Ni kusalitiwa kwa watu wa Mungu. Hao wanaosalitiwa ni wapi? Tumeshagundua kwamba Israeli ya zamani haihusiani kabisa na kusalitiwa. Huu nabii wala hauwahusu. Je, hao watakaosalitiwa ni wapi? Watakaosalitiwa ni wapi? Mpendwa, shetani anayo hasira na kundi fulani la watu ambalo hili kundi la watu mwisho wake ulimwengu mzima utajiunga na kulishambulia. Hili kundi la watu ni watu ambao wanashika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hawa watu wanashika amri 10 zote za Mungu ikiwepo na Sabato. Sababu leo Wakristo wengi wamekuwa ni washikaji tu wa amri chache na amri zingine wakizikataa, hasa amri ya Sabato. Hatimaye hawa watu ambao watakuwa waaminifu wakizishika amri 10 za Mungu ikiwepo na Sabato, ndiyo hatimaye wataingia kwenye changamoto ya kusalitiwa. Na maandiko yako wazi. Na maandiko yako wazi. Mpendwa, kama wewe haushiki amri 10 za Mungu, usitegemee kwamba utasalitiwa. Wewe utakuwa msaliti. Twende tuone kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo wapendwa, 12 mstari wa 17. Shetani wala hana vita na wasioshika amri za Mungu. Shetani vita yake ni kwa watu wale wanaozishika amri za Mungu. Ufunuo 12 mstari wa 17, maandiko yanasema hivi: Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Joka ambaye ni shetani wapendwa, hana vita na watu wasioshika amri za Mungu. Kwa shetani ana vita na mwanamke, na mwanamke ni kanisa. Ana vita na kanisa ambalo linashika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu na kuwa na ushuhuda, linashika sheria za Mungu, lakini pia kuwa na roho ya unabii ambao ni vitabu vya Mama White, ambao wengine wanasema kwamba ni nabii wa uongo, lakini ndilo kanisa ambalo shetani analichukia.
Hatimaye ulimwengu wote utajiunga, utakuwa kinyume na hawa watu, hawa watu wanaoshika amri za Mungu, ikiwepo na amri ya Sabato. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo anasema wazi, ukishika amri zote ukajikwaa kwenye moja, umekosa katika zote. Kitabu cha Yakobo wapendwa, kiko wazi, kiko wazi kabisa, kinazungumza hivyo. Ukishika amri zote wapendwa, ukakosa katika moja, umekosa katika zote. Kitabu cha waraka wa Yakobo, maandiko wapendwa yako wazi, sema watu ndio hawataki kutii kweli ya Mungu. Yakobo 2 mstari wa 10 inasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, sheria wapendwa yote, Sikiliza anavyozungumza, sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. 11, kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa umevunja sheria. Sheria zote, sheria zote. Leo Wakristo wengi duniani, amri ya siku ya saba ya kuikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa wanaipuuza. Shetani anafurahia sana, kwa sababu shetani ana mateto na watu wanaoshika amri 10 za Mungu, ikiwepo na amri ya Sabato. Kitabu cha Kutoka 20 mstari ule wa 8 mpaka 11 inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase. Ni sawa na amri ya 5 ya kuwakumbuka, ya kuheshimu baba na mama. Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo wapendwa. Ni sawa na amri ya 10 ya ustamani, ndivyo ilivyo. Leo Wakristo wengi wanasema kwamba Sabato ilikufa msalabani, Sabato ilikwisha msalabani. Hao shetani wala hana shida nao. Shetani ana shida na wanaoshika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Hawa wanaozungumzwa hapa wapendwa, ambao watasalitiwa, sio Israeli, tumeshazungumza, ila ni watu ambao shetani anaochukia kulingana na kitabu cha Ufunuo 12:17, ana vita na watu wanaoshika amri za Mungu. Mpendwa, kama haushiki amri za Mungu zote, mpendwa, jiandae tu, sababu wewe shetani hana vita na wewe. Kitabu cha Testimony for the Church volume ya 6 ukurasa wa 352, maandiko yanasema hivi: suala hili la Sabato ndilo litakuwa hoja kuu katika pambano kuu la mwisho, ambalo kwalo ulimwengu wote utakuwa na sehemu yake ya kufanya. Yaani suala la Sabato ndilo litakuwa suala kuu. Na tunashuhudia wapendwa, ulimwengu mzima, hata umoja pia wa Ulaya unasema ya kwamba unahitaji Sabato, unahitaji Sabato kwa ajili mpendwa ya kuweka maadili sawa, lakini kwa ajili ya familia. Unasema unahitaji Sabato pia kwa ajili ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Sabato inayozungumzwa ni Sabato ya Jumapili, lakini Sabato ya Biblia inayokataliwa ndiyo itakuwa shindano kwa ulimwengu. Tazama Umoja wa Ulaya unachozungumza mpendwa. Tazama, hawa ni wabunge wa Ulaya wanasema kwamba wanahitaji Sabato kwa ajili ya familia. Testimony for the Church volume ya 5 inasema hivi: kama Mungu amepata kunena kupitia kwangu, basi wakati utakuja mtakapopelekwa mbele ya mabaraza, na kila msimamo wa ile kweli mnayoishikilia utakosolewa kwa ukali sana. Leo tunashuhudia vuguvugu hili Hata Ulaya, hata Marekani pia tunashuhudia vuguvugu hili. Esta basi wanazungumza hivyo, tumeona Umoja wa Ulaya unasema hivyo kwamba unahitaji Sabato. Hatimaye kama Waadventista watakaoendelea kushikilia msimamo wao watapelekwa kwenye mabaraza, watasalitiwa na sio Israeli. Watasalitiwa hawa Israeli wa kiroho na sio Israeli wa kimwili, sio akina Netanyahu hawa, sio hawa wapendwa, lakini ni Israeli wa kiroho wanaoshika amri za Mungu. Sema kwamba wa ile kweli mnaoshikilia mtakosolewa kwa ukali sana, muda ambao wengi sana wanauacha kupotea bure ungetumika kulitii agizo ambalo Bwana ametupa la kujiweka tayari kwa hatari kubwa inayokuja. Yaani huu muda tuliopewa huu, wapendwa, wa Sabato, wangelikuwa wanajiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu, wangelikuwa wanajiandaa kwa ajili ya tabu iliyoko mbele, wangelikuwa wanajiandaa kwa kuyasoma maandiko matakatifu na kujitahidi kutii sheria ya Mungu, kuacha mambo yote na kumtii Mungu, sababu swala lililoko mbele, hatima ya ulimwengu ni kupitisha Sabato ya Jumapili. Na hapo sasa, wapendwa, ndipo tutakaposalitiwa na ulimwengu wote, ndipo tutakaposalitiwa na ulimwengu wote. Huo ndio ukweli wapendwa, na ndio maana wapendwa, kitabu cha Ufunuo 14 kinazidi kukomenti hapo hapo ya kwamba watu wanaoshika amri za Mungu ndiyo target ya shetani. Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 12, sikiliza. Watu washikao amri za Mungu ndiyo hatimaye watasalitiwa. Na hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Yaani maandiko nasema kwamba yaani watakatifu wawe na subira. Watakatifu ni wapi? Wanaoshika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Kulingana Yakobo 10, ukishika amri zote ukakosa kwenye moja, umekosa kwenye zote. Kwa hiyo watu ambao Mungu anawatambua ni watu wanaoshika amri 10 za Mungu ikiwepo na Sabato. Hawa ndio watu ambao hatimaye watasalitiwa na ulimwengu kwa sababu ya jina la Yesu, kwa sababu ya kumtii Yesu. Mpendwa, nikualike Mkristo mwenzangu ambaye haujaifahamu Sabato, anza kutii Sabato, sababu kutakuwa na makundi mawili tu, wanaoitii Sabato ya Yesu na wanaotii Sabato ya Papa, Sabato ya Jumapili. Ndipo kutakuwa na makundi mawili. Papa ameazimu kubadili mpaka majira na sheria. Hata Sabato Roman Catholic imebadilishwa, wanakiri ya kwamba washike kitakatifu siku ya Bwana, lakini siku ya Bwana kulingana na kitabu kile cha Marko 2:27-28, Bwana Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Manake Yesu ndiye Bwana wa Sabato, siku ya Bwana ni siku ya Sabato kulingana na maandiko matakatifu. Kwa hiyo hatimaye ulimwengu wetu huu utapitisha alama ya mnyama. Hatimaye ulimwengu wetu huu utapitisha alama ya mnyama, kwamba kila mtu asiyekuwa na hii alama, kila mtu asiyetii hii siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, mpendwa, atauawa, atasalitiwa. Kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 16 mpaka 18, maandiko yako wazi, na huu wakati mpendwa uko karibu sana. Tunaona majadiliano kila kukicha, tunaona habari hizi ya kwamba dunia inahitaji Sabato. Wapendwa, Sabato inayozungumzwa hapa ni Sabato ya siku ya kwanza ya juma. Ufunuo 13 mstari wa 16, maandiko nasema kwamba naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Wapendwa, kinachoendelea ulimwenguni tunaona hata hii habari ya pesa kimtandao. Hatimaye wapendwa, watu hawataruhusiwa kuuza na kununua pasipokuwa na hii chapa. Chapa ya mnyama wapendwa, inayozungumzwa hapa ni siku ya kwanza ya juma, Jumapili. Ile kutiwa katika kipaji cha nyuso wapendwa, ni ile kuiamini na kutia kwamba Jumapili ndiyo siku ya Bwana, lakini ile kupokea kwenye mikono yetu, kwenye kiganja chetu Kuna wengine kwa sababu ya kukosa chakula, malazi, elimu, masuala ya huduma, watapokea alama ya mnyama, wataitii Jumapili kwa sababu tu ya kuogopa, wapendwa, kupoteza uhai, kupoteza chakula, kukosa malazi, kukosa elimu. Hao watapokea alama ya mnyama kwenye viganja vya mikono yao. Mstari wa 17 kitabu cha Ufunuo, maandiko nasema kama ifuatavyo, nasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Jina lake ni Vicarius Filii Dei. Hesabu ya jina lake ni 666. Utaikuta kwenye kofia ya Papa hii Vicarius Filii Dei. Kwa hiyo jina lake ni Vicarius Filii Dei. Vika, yaani mwakilishi wa mtoto wa Mungu. Wanakiri hivyo kwamba yeye ni mwakilishi wa mtoto wa Mungu, na hesabu yake wapendwa ni 666. 18. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo ndiyo hesabu ya mnyama huyo. Kwa hiyo watu wa Mungu ambao watakuwa waaminifu wakishika sheria zote za Mungu, siku sio nyingi wanakwenda kusalitiwa, siku sio nyingi wanakwenda kuitwa magaidi, siku sio nyingi wanakwenda kuitwa watu wasiotii serikali, sababu katiba za nchi zitabadilishwa. Katiba za nchi zitabadilishwa wapendwa, watu watatafutwa, wataitwa ni watu wenye misimamo mikali, wataitwa wasaliti, lakini kumbe kwa sababu wamekubali tu kuitii sheria ya Mungu, kwa sababu ulimwengu wote utakuwa kinyume na hawa watu, watu hawa ambao wanatii sheria za Mungu ikiwepo na Sabato. Iza mpendwa, Testimony to Ministers and Gospel Workers ukurasa wa 37, andiko nasema hivi: ulimwengu wote utachochewa kuwa na uadui dhidi ya Waadventista wa Sabato. Ulimwengu wote watakaosalitiwa, kumbe sio Israeli wapendwa, wanaozungumzwa akina Netanyahu. Wanaozungumziwa hapa ni wanaoshika amri za Mungu, Waadventista wa Sabato. Kwa sababu hawatakubali kumsujudu Papa kwa njia ya kuiheshimu Jumapili. Hawatakubali kusujudu mwana wa upapa. Siku hiyo iliyowekwa na mamlaka hiyo ya mpinga Kristo, ni kusudi lake Shetani kusababisha wafutiliwe mbali duniani, ili ukuu wake humu duniani usipate kupingwa. Kwa hiyo Shetani ataamsha umoja wa dunia. Hata leo tunaona ya kwamba watu wote wanahitaji kuwa na Sabato siku moja kwa wiki, watunze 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 hii siku. Hatimaye ulimwengu wote utakuwa kinyume na Waadventista, na Waadventista watafutiliwa mbali, watasalitiwa. Kumbe watakaosalitiwa, unajua, unapozungumza kusalitiwa, wanazungumzwa Waadventista wa Sabato. Hawa ndio watakaosalitiwa na ulimwengu. Pambano Kuu ukurasa wa 587 inasema kundi lilo hilo linatoa madai yake ya kwamba kuenea haraka kwa ufisadi kwa sehemu kubwa kulichangiwa na kuinajisi ile wanaoita Sabato ya Kikristo. Na hili limeonekana wapendwa, akina Papa anasema kwamba maadili yameporomoka kwa sababu hatuitunzi Sabato ya Jumapili. Na ya kwamba kwa kule kulazimisha utunzaji wa Jumapili kungeyaboresha sana maadili ya jamii. Ili kwa kuitunza Sabato ya upapa kutaboresha maadili ya jamii. Lakini wakati huo tunapoitunza Jumapili ya kipapa itakuwa tunavunja Sabato ya Bwana na Mungu hatanyamaza kimya. Madai hayo yanasisitizwa hasa katika Amerika ambako fundisho la Sabato ya kweli limehubiriwa karibu kwa mapana yake yote. Ni hatari wapendwa. Tazama kwenye nchi ya Amerika ambapo ndipo ukweli huu umehubiriwa sana.
Sema kwamba Pambano Kuu ukurasa wa 615, Sabato ndio target ya shetani wapendwa. Sabato ya siku ya saba ya Jumamosi ndio target ya shetani. Kwa vile Sabato imekuwa jambo la pekee la mabishano katika mataifa ya jamii za Kikristo na wenye mamlaka ya dini na serikali wameungana katika kulazimisha utunzaji wa Jumapili. Basi wale walio wachache sana watakaoendelea kukataa kukubaliana na madai hayo yanayopendwa na wengi watakuwa watu wa kuchukiwa mno ulimwenguni kote. Hawa Waadventista na Wakristo wote ambao watakuja kutii, sababu sio Waadventista peke yao, na Wakristo wote ambao tunahubiri ambao watakuja kutambua kwamba kumbe Sabato ya Biblia ni Jumamosi, watakapokuja na kuwa kundi moja watasalitiwa. Watasalitiwa wapendwa. Kutakuwa na makundi mawili tu, makundi mawili tu yatakuwepo. Selected Message volume ya pili ukurasa wa 55. Jamii yote ya Kikristo itagawanyika katika makundi mawili tu. Haya, wale wanaoshika Sabato ya Yehova na wale wanaoshika Sabato ya wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu na wale wanaomsujudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa. Kutakuwa na makundi mawili tu. Mpendo, chagua kundi mapema. Hakutakuwa na makundi matatu. Wewe hata ukisema kwamba sitotunza Jumapili, ile tu kwa kutokutii maagizo ya Mungu utakuwa tayari upande wa shetani. Huu ndio wakati wa kujiweka imara. Waadventista, wanadamu wanaposema amani amani, hata ndani ya kanisa tunasema amani amani. Mungu anasema huu ni wakati wa kujiandaa. Huu ni wakati wa kujiandaa kabla wakati wa taabu haujafika. Huu ni wakati wa kujiandaa. Mungu anasema kwamba sasa Wakristo wafanye nini wakati huu wa sasa? Je, tufanye nini Waadventista wakati huu wa sasa? PK Prophet and King ukurasa wa 626, maandiko anasema hivi: Wakristo wangelikuwa wanajiandaa kwa kile kitakachopata ulimwengu huu hivi karibuni, kama mshangao mkubwa mno kwao. Yaani Wakristo wanakwenda kukutana na mshangao mkubwa mno. Wengi watakutwa hawajajiandaa. Waadventista wengi tunakwenda kutwa hatujajiandaa, sababu leo makanisani ni amani amani, muungano tu wa dini. Tutakutwa hatujajiandaa, tunakwenda kukutwa kwenye mshtuko mkubwa. Ndo watu watakutwa wameanza kuamka, lakini nakwambia muda utakuwa umeshauacha. Sababu leo hii wapendwa, unapohubiriwa ukweli, wengi wanasema kwamba tunaharakisha mateso, lakini wapendwa, kama hatuhubiri leo tutahubiri lini? Hivi tunashuhudia kabisa Ulaya kabisa wanasema wanahitaji siku moja kwa ajili ya Sabato, halafu tunasema tunaharakisha mateso. Hivi kweli wapendwa, tuhubiri lini? Tunaona kabisa Marekani inasema ya kwamba inahitaji Jumapili kurejesha maadili. Tuhubiri huu ujumbe lini? Tuhubiri huu ujumbe lini wapendwa? Kweli tuhubiri, tuache kuhubiri ujumbe sababu tunaharakisha mateso? Hapana. Walinzi lazima tupaze sauti zetu, lazima tupaze sauti zetu. Anasema kwamba na maandalizi yao yangefanywa kwa njia ya kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kujitahidi kuyafanya maisha yao kupatana na amri zake. Mungu anataka pawepo na uamsho na matengenezo. Ndicho Mungu anachokihitaji. Anahitaji Waadventista waamke, kuwepo na uamsho na matengenezo. Watu waamke, wajifunze Biblia, wawe na wakati wa maombi. Lakini idadi kubwa ya watoto wa Mungu wapendwa, hawako tayari. Muda mwingi tunashinda kwenye mitandao ya kijamii baada ya kujifunza Biblia.
Maburudisho ya ulimwengu, yani kinachopendwa na ulimwengu ndicho tunakipenda sisi. Hatuwezi kujiandaa. Lazima tujiandae wapendwa, kwa ajili ya changamoto iliyoko mbele yetu. Sababu Nabii anasema kwamba tunakwenda kukutwa kama mshangao, overwhelming mshangao, watu tunakushangaa hivi mwisho ndio umefika, lakini kumbe tulipuuzia ujumbe, tulipuuzia ujumbe. Mungu anahitaji tuweze kujiandaa. Tanzania wapendwa, Kenya, Kongo, Rwanda, Burundi, wapendwa, tuamkeni. Wakati hauko mbali, changamoto hii itakuja. Mungu wapendwa awabariki sana tunapojiandaa kwa ajili ya ujio huu wa Yesu, tunapojiandaa kwa ajili ya taabu iliyoko mbele yetu. Sababu wapendwa, tunakwenda kusalitiwa na dunia. Dunia yote inakwenda kuwa kinyume cha Waadventista wa Sabato, na kama haujakita mizizi yako kwa Yesu mpendwa, unakwenda kuiacha imani. Hem, tuombe wapendwa, jioni ya leo niwaweke mikononi mwa Mungu wapendwa, tujiandae, lakini pia nami mwendelee kuniombea ili kusudi tuweze kukutana tena kujifunza ukweli huo leo. Tuweze kutafuta nafasi wapendwa, tuweze kumwomba Mungu sana atuandae, sababu wakati tulionao sio wa kawaida. Rafiki yetu mwema Yesu Kristo, wewe ambaye utupatia chakula cha kila siku, asante kwa chakula cha kiroho ambacho leo tena umetupatia. Tusamehe sisi wanadamu kwa udhaifu mkubwa ambao wakati mwingine tunapuuzia maonyo na maandalizi yamekuwa machache na hafifu. Tunahitaji Yehova tutie nguvu wakati huu wa kufunga historia ya ulimwengu, tuwe na maandalizi yaliyo sahihi. Neema yako Bwana yatosha, upendo wako Yesu watosha. Saidia sasa kuwa waaminifu tunapojiandaa kwa ajili ya ujio wako na kuandaa wengine pia kwa ajili ya ujio wako. Neema yako yatosha, tusaidie na tuongoze kwa uaminifu mpaka utakapokuja. Kupitia Kristo Yesu tunaomba na kuamini, amina. Asante wapendwa, Mungu wetu atubariki sana. Maranatha, Yesu anakuja tena mapema. Mapambano bado yanaendelea.